Tangu kuanzishwa kwake tunajua kwamba vyama vya ushirika nchini vimekuwa ni muhimili mkubwa katika maendeleo ya kiuchumi na kijamii. Vyama vya ushirika vina mchango mkubwa katika maendeleo ya kilimo, viwanda, upatikanaji wa huduma za jamii, uzalishaji wa ajira, kipato na mengineyo, wote tunaelewa hivyo. Lakini pia tunaelewa kwamba sekta ya ushirika imekumbwa na changamoto nyingi hasa katika kipindi hiki. Sio kipindi hiki tu, kwa sisi tulioko hapa, kwa sababu tunaifuatilia sekta ya ushirika toka chama cha kwanza cha ushirika kilipoanzishwa hapa nchini mwaka 1925. Kumekuwa na ups and downs, na nadhani tulifikia piki kwenye miaka ya 60 ambapo tulikuwa sawa na nchi zingine kina Thailand, Korea, na katika Afrika sisi ndo tulikuwa giants. Lakini kumekuwa na changamoto nyingi, mabadiliko ya kisera, ya kijamii na ya kidunia. Kwa hiyo chuo na sisi tunajitahidi kufanya juhudi mbalimbali ili kuhakikisha kwamba tunachangia katika kuondoa hizo changamoto, lakini hasa kuleta maendeleo. Kikubwa sana tunachofanya kama jukumu letu ni hili la kuzalisha rasilimali watu. Kuzalisha rasilimali watu wanaoweza kuendesha vyama vya ushirika na kushiriki katika maendeleo ya ushirika na kwa jumla na uchumi kwa jumla. Nikakwambia changamoto iliyopo, nadhani bado tuna gap kati ya chuo na sekta ya ushirika, kwamba hapa tunawazalisha wengi kweli, hapa tunazungumzia certificate mwaka huu walioondoka bachelor na nini, lakini ukienda kwenye vyama vya ushirika unakuta hakuna hata mmoja aliyesomea masuala ya ushirika anayeendesha vile vyama, na vingine ni vikubwa tu, na ndio maana ripoti za COASCO na zingine zinakuja zina matatizo, na matatizo mengine unakuta ni yale ya kawaida tu, ni kwamba wameshindwa kuandika hesabu.
Wale wanafunzi wa kutokea hapo watakaokuwa wanafanya mafunzo kwa vitendo, tunaita intern, wale sasa na wenyewe tutakuwa tunawaomba ili sasa mafunzo yao wao wanaenda kufanyia huko kwenye vyama vyetu vya ushirika, kwenye unions na kwenye AMCOS, huko huko kwenye SACCOS na vyama vingine vyote vya ushirika, ili sasa wao haya mafunzo yao wakiwa wanatoa kule, nao watakuwa ni sehemu ya kutufundisha na kutupatia elimu. Tuna imani kabisa wakiwa kule sasa watatusaidia mambo mengi, na hii ndio inakuwa kama ulivyosema kwamba unakuta unapokuwa tunafanya ukaguzi wa vyama vya ushirika, unakuta vyama vingi vya ushirika vinapata hati chafu. Ni kwa nini? Mambo mengine madogo tu. Kwa hiyo ni imani yetu kwamba sasa tunaanza vizuri na tutaenda vizuri. Kwa hiyo hilo la kupatia intern na mimi nalifurahia, tutakuwa tukiwasiliana tuweze kuona namna gani hao vijana wako sasa mafunzo kwa vitendo wawe wanakuja kwa ajili ya kutusaidia katika eneo hilo. Lakini jingine, ndugu zangu, ambao pia mimi nataka nitoe changamoto kwenu ninyi wanataaluma, ni kwamba ni kweli mnafanya utafiti na hapa tunatoa elimu ya ushirika, lakini pia kwa utafiti wenu hebu tusaidiane kuweza kujua kwamba hivi elimu ya ushirika tunaoitoa hapa, je, inamfikia mlengwa? Na kule impact yake ikoje katika jamii au ndani ya wanaushirika? Kwa sababu tusiishie tu sisi kama wanaushirika kwa maana ya taaluma tunawafundisha tu hapa chuo kikuu, alafu tukimaliza hapo kama tunawadampu hivyo wanaenda zao. Hapana. Ninyi kwa sababu mnafanya utafiti, hebu tumieni pia na nafasi hiyo ya utafiti kuweza kuona hiki mnachokifundisha hapa chuo kikuu cha ushirika, je, kinaifikia jamii ya Mtanzania? Kwa sababu ninyi hapa sio kwamba lengo lenu kutoa taaluma tu afu na kuondoka. Hapana, lazima muangalie na mlichokifanya kimesaidia. Na kama mkifanya utafiti wa namna hiyo kuangalia sasa kama kimefikia jamii, ndio na ninyi sasa mnaweza mkajipanga upya. Kama mkiona mnachokifanya alafu hakifiki, lazima sisi wanataaluma tukae tena pamoja tuweze kujadiliana. Jamani, sasa tuna wapi ambapo kuna gap, ili tuweze kuijaza hiyo gap, ili siku ya siku sasa tunayoyatoa yaonekane na jamii kama inapata wanaushirika na ushirika unafahamika na watu wanajifunza. Kwa hiyo siku ya siku mtu ataendelea kufurahia na uwepo wenu, na zaidi na ninyi itakuwa ni nafasi yenu pia ya kuweza kujitangaza kwamba isionekane kwamba ushirika Moshi basi kwa sababu chuo kikuu kiko Moshi basi tunafahamu sisi watu wa Moshi tu.